Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya wanadada ambao wamekuwa na confidence enough na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwamba mafanikio wangeweza kupata bila ya kutegemea mtu yoyote na wala kutokuamini kwamba kuna mtu yoyote angeweza kumkatisha yeye katika mafanikio yake, na akashindwa kufanya alright, akashindwa kufanya good na akaweza kuto kufanya chochote katika mziki wake. Lakini Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana na wakionekana ni moja kati ya wanawake ambao hawakubali kushindwa hata siku moja. Tanasha Donna Oketch angehakikisha na angefanya lolote lile la kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anafika ile sehemu ambayo yeye angetaka kufika, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufail pale ambapo angeweza kutoka katika maisha ya DiamondPlatnumz, bali Tanasha Donna Oketch alionekana kuwa strong na kuwa na confidence kubwa sana kuhakikisha kwamba anafanya kazi zake kwa ujeredi, lakini pia nidhamu kubwa sana, lakini pia kuwekeza sana katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So hicho hapo ndo kilikuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye amekuwa akiamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumzuia katika ndoto zake. Aliamini kile ambacho amekuwa akiwekeza na kile ambacho amekuwa akikifanya always kingekuwa katika upande wake na kingeweza kumpa maslahi yoyote yale ambayo mtu yoyote yeye asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale alipofika, lakini it's just like a magic, quickly ameweza kufika sehemu ya juu sana. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya best female artist in East Africa, best female artist in Kenya, best female artist in Africa nzima. So kitu hicho hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kujipatia mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi ambao kila mmoja aliweza kuona labda Tanasha Donna Oketch asingefika sehemu yoyote ile, lakini at the end of the day tumeona Tanasha Donna Oketch amekuwa mkubwa sana, amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa motivation sana na wakimotivate sana kila mmoja ambaye amekuwa katika tasnia hii hapa. So Tanasha Donna tunamuona ni mwanamke wa aina gani ambaye yeye angeweza kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na akiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye yeye angeweza kumfanya awe chini. So Tanasha Donna Oketch amekuwa kumwamini sana Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa akiamini katika kitu ambacho kinaitwa kufanya kazi kwa bidii, na hiyo ndo ngao yake kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na hakuna mtu yote ambaye yeye anaamini kwamba ataweza kumzuia katika ndoto zake, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe amue sasa hivi Tanasha Donna Oketch hautakiwi tena uvume tena, na hapo ndipo ambapo maybe inaweza kuwa hivyo, lakini sio kwa mtu yoyote ambaye angeweza kufanya lolote. So kila mtu amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch kweli amekuwa akimwamini sana Mwenyezi Mungu. So Tanasha Donna Oketch amekuwa sio mtu wa kutegemea sana watu, lakini amekuwa akiamini juu ya utendaji wake mwenyewe kazi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mwanamke wa aina gani, lakini anaweza akaakti kiasi gani pindi ambapo angeamua kuconcentrate katika kazi zake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Tanasha Donna Oketch haamini juu ya kumsujudia mtu kama vile ambavyo Watu wengi walitaka Tanasha Donna Oketch aweze kumsujudia Diamond Platnumz ili aweze kupata maisha, lakini Tanasha Donna Oketch aliendelea kumove on, aliendelea kufanya harakati zake, aliendelea kufanya mishemishe zake ili mradi tu aweze kupata yale maisha ambayo tunaona kabisa yangeweza kuhappen kwake, na kweli yamehappen. Diamond Platnumz lazima tu angeweza kumpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kutoka far away, aliweza kupitia mangapi magumu, lakini hajaweza kukata tamaa mpaka yeye mwenyewe sasa Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate vile vitu ambavyo amevikuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo mwanamke pia angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye angeamini hawezi, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch aliweza kuweza kila kitu. Kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana kwa Tanasha Donna Oketch, kupewa respect kubwa sana mpaka na Diamond ambaye alikuwa haamini vile vitu ambavyo angeweza kuvifanya, lakini at the end of the day akafanya na akaweza kufanya amazing things. Kitu kikubwa sana hicho kwa Tanasha Donna Oketch. Unajua watu wengi wanachukulia poa sana, lakini sio mchezo. Hali ya kuwa ikafikia hatua wewe ukawa unakubalika mpaka na King Kiba. So Alikiba tunaona ni moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe, lakini ni best artist kwa sababu Alikiba ni moja kati ya watu ambao ukiwapa maiki utaweza kugundua ni mtu wa aina gani. Alikiba amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiimba sana na wamekuwa wakielewa na wametoka katika hii game zaidi ya miaka 18. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Alikiba yupo na confidence, lakini ana very very experience kutokana na kitu hiki hapa. So mtu kama Alikiba akimsuggest Tanasha Donna Oketch na akimkubali as if kwamba ni moja kati ya dada ambao wanaweza sana, lakini pia ni moja kati ya dada ambao anajielewa, ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kingeweza kumpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch for any means. So mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unachojisikia kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea. Unaweza kusema chochote, lakini tumia lugha fulani ya kistaarabu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.